Ninapozungumzia chumvi basi tunaita mkubwa wa munyu au sarti kwa Kiingereza sarti. Huyu hapa ni kiungo kimoja muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na toka enzi za kale walikuwa wakimtumia katika mambo mengi sana, lakini mimi leo kama Dr. Kapilima, Kapilima Spritual, Ambicho Wagish King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, na kuja kukupa miujiza ya kuweza kuitumia chumvi ya mawe katika utamaduni wa tiba mbalimbali. Lakini hii ni chumvi ya unga ambaye tayari imeshasagwa na kubadilishwa kuwa dawa. Ndugu zangu katika imani, kama ni mara yako ya kwanza, basi ningeomba uweze kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini moja kwa moja nenda Facebook nitafute Dr. Kapilima Maarifa Yangu au Mbichi Wegi Dawa za Asili, wakati kule Instagram Khalidi Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88, na TikTok Kapilima Spritual au Kapilima The Great, na hapa YouTube basi subscribe channel yetu, like, comment na kushare ya Kapilima Spritual au Mbichi Wegi. Dar es Salaam, Gongo la Mboto, mwisho Tanzania ndiko ninakopatikana. Karibu dukani kwetu, jipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa gharama nafuu kabisa. Na huyu ndiyo chumvi ambaye nataka nimweleweshe leo. Hapa nataka nikuambie jinsi gani unaweza kuondoa vizuizi, vikwazo, mabaraha na mikosi kwa kutumia chumvi hii. Chukua chumvi. Ukishachukua ingia chooni. Kizuri zaidi kile choo cha kufurashi. Mwaga chumvi yako kwa manuizo yako unayenuia, kile unachotaka kukiondoa, kile unachotaka kukivunja, kile unachotaka kukibadilisha na kukiondoa kabisa katika maisha yako. Na baada ya hapo, fresh maji yaende. Basi moja kwa moja utakuwa umeondoa laana hiyo. Lakini chumvi hii, ukichukua chumvi, sukari, ukachanganya na mdarasini na karafuu ya unga, una dawa yoyote nzuri kama vile mwenda au mkwegu ukachanganyia, ukawa unaoga kwa manuizo ya kusafisha mwili wako, kuondoa nishati mbaya na kuvuta mafanikio, riziki na pesa, mvuto wa pesa, basi itakwenda kukuoneshea miujiza na kila kitu kitafunguka kwako. Lakini chumvi hii ukachukua mdarasini, chumvi na sukari kidogo, ukaweka katika mikono na ukanawa kwa manuizo kwamba pesa ikae mikononi mwako, pesa ishikike mikononi mwako, Na ukanawa kwa maji kama ni ya bomba mazuri sana, lakini akikosekana ya bomba basi nawa kwa maji ambayo yanatiririka, basi itakuwa nzuri sana. Ukikosa hivyo basi nawia maji yatoke yashuke chini katika ardhi, basi ni nzuri sana, itakusaidia sana, itakusaidia sana. Lakini chumvi yenyewe ukiweka katika maji ukachanganya na dawa zingine kwa ajili ya kuondoa energy mbaya ndani ya nyumba, kwa kuondoa energy, nguvu mbaya ndani ya nyumba, inakwenda kufanya vizuri sana. Lakini chumvi na pilipili manga ukachukua ukaweka kwenye viatu vya mgeni ambaye wewe umtaki, basi mgeni huyo ataondoka. Ndugu zangu katika imani, hapa sisi tunafundisha dawa na tunafundisha maelekezo kuhusiana na dawa. Una tatizo lolote linalohusiana na mawe kwenye nyongo, saratani ya shingo ya kizazi, matatizo ya kibofu, matatizo ya mfumo wa mkojo, matatizo ya uzazi kwa mwanaume na mwanamke, matatizo ya macho, basi njoo katika ofisi zetu tuweze kukusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Una matatizo ya kupooza, matatizo ya sukari, njoo tukusaidie. Mungu awabariki sana.